Alright. Mambo mazuri tu kabisa. Mambo mazuri. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe kwa YouTube channel hii Mama Taifa Evah Mwalili. Wewe ni wa baraka sana na natumai kwamba pia limekuwa ni ama yamekuwa pia ni masuala mazuri tu ya mafunzo na inakuwa nzuri kabisa. Na kama kawaida wanasema ya kwamba kila mmoja kwa sababu ya mahali ambapo umezaliwa, kwa sababu ya labda umri wako, experiences zako na mambo kama yale, mambo mengi tu ambayo tumepitia katika maisha. Kila mmoja ako na mafunzo mbalimbali. Mimi niko na mafunzo yangu, wewe najua pia uko na mafunzo yako. Pale kwa comments pia naona watu wakiendelea kucomment, asante sana. Sasa kuna mafunzo nimejifunza maishani kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa discipline. Discipline. Unajua? Yaani, katika dunia ya leo inahitaji mtu ambaye ako disciplined. Yaani umewajibika kwa kiwango ambacho ni kikubwa sana, kiasi ya kwamba ukiachiwa jukumu na mtu utawajibika vizuri, utakuwa disciplined, utakuwa na adabu na heshima yako wewe mwenyewe. Nimegundua ya kwamba hakuna mtu, usidanganywe na mtu. Usidanganywe na mtu. Hakuna mtu ambaye atataka rafiki, atataka a colleague, atataka mtu ambaye hana heshima, hana adabu katika maisha haya. Kwa sababu gani? Unajua maisha haubaki pale. Unasonga leo, unasonga, Mungu anaenda kama anakusogeza, unakutana na watu mbalimbali, watu wa nyadhifa mbalimbali. Na unapokutana na watu wa nyadhifa mbalimbali, lazima unatia heshima. Unajua, kwa mfano, hakuna vile ambavyo utaenda mahali ambapo kuna tuseme waheshimiwa, watu ambao ni wakubwa wakubwa, watu wazito wazito. Alafu wewe unakula tu vile ambavyo umezoea kwako kwa nyumba, unazungumza prrr, vile ambavyo umezoea na marafiki zako. Unajua kuna wale ambao watu mmezoeana. Hata nikicheka tu nikugonge, unajua nikuslap hivi, tunaelewana, tunaelewana yale mazungumzo, unajua. Lakini huyu ni mtu ambaye hata hamjawahi onana. Huyu ni mtu ambaye ni mtu ambaye anaonekana ana uzito sana, ni mtu ambaye ako na heshima zake. Sasa wewe hauwezi ukatoka pale tu kivile tu ambavyo umekuwa ukizoea tu, vile ambavyo umezoeana na watu pale mtaani, unaweka heshima. Unajua, hauwezi ukakula kula tu vile ambavyo umezoea. Unaweka heshima, unaweka adabu yako. Unajua, ukipewa lift na mtu kwa gari lake, si kwenda sasa kama unazungumza unamuonesha kwamba hebu piga kona hivi, piga kule. Ushaipata mtu amepewa lift na mtu, sasa yeye ndio wa kwanza kudirect driver, ameleta kimbelembele na hata hawajuani. Mtu amekwambia wacha tu nikufikishe tu pale, alafu ndio uweze kuendelea na safari. Be disciplined. Unajua, mazungumzo yako yaweke adabu. Vile ambavyo unatenda maneno yako, weka adabu. Be disciplined na utafika mbali.